Na uwakili. Pesa na nini? Na uwakili. Focus. Sikia sasa juu ya uwakili wa pesa. Kabla ya hiyo, sikia, siwezi kumbuka fungu lakini kuna fungu linasema katika Biblia. Nitawapea mafungu mengine lakini kuna ingine siwezi kumbuka saa hii. Money answers all matters. Money answers all questions. Money answers all. But if you don't have it, can you answer questions? Kwa mfano, unaweza kuwa hapa mtu akwambie kuna kikundi hapa, mtu anajiandikisha na 20,000. Huko naye ni kuivisha, ukipata saba. Mimi sina, mnionea huruma. Utaonea huruma na nani? Ikiwa una chochote utajisaidia. Money factors all requirements. Pesa, pesa. Hakuna vile utasaidiwa bila nini. Kwa hivyo asiye na pesa yeye ni kuleta. Akiwa na akili ana bahati kwa sababu atatafuta. Nataka niweke hivi. Number one, focus budget.
Ni
Ili pesa siwe na maana hata ingawa uko nazo. Budget your money. Weka budget. Giving, saving, and avoid debt or debt for God's glory. Nataka nielezee haya mambo hivi. Halo, haijalishi una pesa ngapi. Usipokaa chini, bahati wewe unajua kuandika. Ukipata pesa fanya hivi. Nilipooa bibi, tulikuwa tunapenda kulima hii vitu ya mstari. Ukilima hivi akanijaribu mwanzoni. Nasema kwamba si wewe ndio utaweka pesa. Namwambia hapana, wewe ndio unataka uweke. Najua namwambia hivyo ili nini itendeke? Nimufahamu yeye na pesa wanaelewana ama hawaelewani ama wanakaaje. Nikampea, nampea hata 5,000 na mtest. Naona nanyamaza hata wiki nzima. Naangalia kila atafanya nini. Nimesema hii 5,000 hata ikienda wacha iende, lakini nijue huyu ni nani. Bila anatumia nini? Pesa. Haya, mwisho nikageuza nikasema sasa tukipata pesa tutaandika mahitaji yetu chini. Yale ya lazima na yasiyo ya nini? Yale ambayo ni kama emergency na yale ambayo yanaweza chukua muda. Na tunaangalia pesa zile tuko nazo. Tunaandika chini kwa sababu we went to school, unajua kuandika. Naandika. Tunatenga hata ya emergency, ya akiba. Kwa sababu unaweza tumia pesa zile uko nazo leo siise mtu agonjeka usiku. Utaenda kwa huyu useme ya kwamba jamani sina chochote, niko pesa pesa. Nipeleke mgonjwa wapi? Asipokupesa utafanyaje? Si atakufa. Yaani ni kusema ya kwamba hata ingawa una pesa, simamia pesa kwa hekima na weka akiba. Kuna watu wanaishi jana. Halo? Kuna watu wako leo lakini wanaishi lini?
Jana.
Jana. Kuna watu wanaishi leo, ni wachache wanaishi kesho. Halo, wachache ndio wanaishi wapi?
Kesho.
Kwa sababu kwa nini? Vile mtu alikuwa jana, leo ndivyo alivyo na kesho hako hivyo. Ni nini? Acha kaa chini afanye hata budget yake. Sasa unaweza uliza budget inafanya na sina pesa. Ile pesa umefanya, fanya budget. Wise budget? Kwa hivyo number one, kama Adventist men, kuwa na budget. Kuwa na nini?
Budget.
Mnapofanya chochote hata hapa kanisani, budget. Fanya budget. Fanya nini? Kwa nini serikali inafanya budget na sisi hatufanyi nini?
Budget.
Hatufanyi. Unafanya budget, unaangalia mambo ambayo ni necessary, unayafanya kwanza. Unaona mambo mengine ambayo yatabaki, utafute pesa ndio ufanye nini? Kwa sababu tusipofanya budget, tunaweza pata pesa leo, siishe. Kesho tufanye nini? Tuhangaike. Kwa hivyo number one, as a good steward, budget your resources.
Hakuna hakuna kitu.
Alafu anasema giving, toa. Kuna watu wagumu kama chuma, na wanabaki wagumu kwa sababu ukisoma Matendo ya Mitume 20 verse 35 inasema heri kutoa kuliko kufanya nini?
Kwa nini heri kutoa? Anayetoa anabarikiwa mara mbili ya yule ambaye anafanya nini? Anapokea. Kuna watu wanazoea kwamba tukienda mazishi ni familia. Najua mimi mkumbuke transport yangu. Anaambia mandugu na madada. Sasa yeye anajulikana kwa kufanya nini? Yeye ni wa kupewa. Si wa kufanya nini? Anabaki kupewa mpaka akufe. Kwa sababu amefanya nini? Amezoea. Kuna wakati nasomesha mandugu zangu. Najua vile niko mchungaji hivi wanafikiri mimi nina pesa kila. Kwa hivyo mtu anafurahi simu. Anafurahi leo, anafurahi kesho. Namuuliza wewe, na ndugu yangu mkuu huwa ninauliza wewe. Wewe huwezi nipigia simu. Wewe kazi yako ni ufurahi nifanye nini? Si ni wewe ulikuwa na shughuli? Yaani si kwamba nitamzuia kupiga, yaani sitampigia. Nataka kumfundisha hata yeye agharamike. Ajifunze kufanya nini? Usizoee kupewa. Ukipewa sana utatarauliwa. Hata watu watasema wewe, hata ukiwa mzee kuliko wao, wewe kimbia uniletee ile ng'ombe, na wewe ni mzee. Kwa sababu wewe ni wa kufanya nini? Ukipeana unabarikiwa mara mbili. Miss White anasema the giver receives twice the blessing of the receiver. Twice the blessing. Unabarikiwa mara. Kwa hivyo mtu anauliza ninatoa nipate nini? Si utapata baraka? Heri ubarikiwe kuliko kuwa nayo. Ukibarikiwa utapata. Kwa hivyo nataka kusema kama mawakili wema tujifunze kutoa. Jambo lingine alisema save. Usikule kila kitu. Kumbuka kuna kesho. Kwa Kisii wanasema oli wogo takuna oinyole baina nimbaro. Halo? Sijui kwa lugha nyingine vile nitaelezea, lakini ukule ukifikiria kuna kesho. Kuna nini? Yaani chakula ya watu watano usiweke kwa sahani moja unakula ingine unakanyaga juu, kesho njaa inakuja. Kesho njaa inafanya nini? Inakuja.
Wanakuja.
Kwa hivyo save. Wekeza kwa siku zijazo. Wala wameajiriwa, leo umepata mshahara, unakula yote, mwezi unaisha, unaanza madeni. Kabla mwezi hujaisha umeanza nini? Ukipata mshahara ni kulipa madeni. Ni kulipa nini? Hata inafanya uepe. Ukiona mtu wa deni unaepa. Anatoka pande akuoni, unaepa pande hii. Sasa ukiwa mdeni wa mtu, ukisoma Warumi 13 fungu la 8 inasema by all means, deni imetajwa hapo. Avoid debt. By all means avoid. Haimaanishi huwezi kopa. Unaweza kopa lakini limit, wacha nitumie Kiingereza kizuri. Limit debt. Limit what? Punguza madeni. Haimaanishi huwezi kuwa na deni. Lakini punguza nini?
Ade.
Sasa ukishika loan leo, ukule ishe, hujalipa loan na tena utafute ingine kwingine. Umetafuta loan kwa kasi. Waambie bibi, tafuta ingine kwa vikundi. Si nyumba itauzwa na wewe utauzwa. Kila kitu uko nayo kitafanya nini? Hata nyumba itatolewa mabati. Watu wasafiri waende. Ulale nje kama mnyama. Limit debts. Madeni, punguza madeni. Madeni yanaharibu jina lako. Madeni watu hawatakuamini. Punguza nini? Kopa in a limited way. Alafu anasema ya kwamba hiyo ni number 1. Why? Ni kwa sababu ya kwamba 1 Timothy 6 verse 17 inasema hivi, sababu tunaongea juu ya lifestyle. Shida moja inasumbua watu ni kuwa proud. Akiwa masikini analia, Mungu nisaidie nipate. Akipata anaanza malingo, anaanza kufanya nini? Hiyo inasema hivi, be not proud and trust your money which is so unreliable. Their trust should be God. Mungu amekubariki, umepata, unaanza kuinuka, unaanza kufanya nini? Unajua zamani Kulikuwa nyumba kama hii ama ya mchanga ama ya matope. Anasema, naambia karibu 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 karibu. Mungu amekubariki sasa ni carpet. Unaanza mani, utoe viatu hapo. Kwani sina hisia tano ya kutoa viatu, sioni hii ni carpet. Halo? Watu wengi wana hiyo shida. Mungu akiwabariki wanafanya nini? Wanainuka. Hata watu wengi katika ukoo. Sema, oh, fulani amepiga simu. Usishike ile simu. Huyo ataomba. Nani anakuambia lazima anaomba? Halo? Nani anaomba? Nina wachomba ambao wana uwezo. Bahati mbaya my father alikufa 1979 nikimaliza primary. Watu wakatania, lakini una skill, una akili, una wisdom. Tumia that skill. Tumia maarifa hayo ambayo uko nayo. Haijalishi wewe hukusoma kama watu wengine. Hiyo ni jambo la maana ambalo litafanya tuwe wanaume ambao wamesimama. Mungu akubariki, usiinuke. Sema hii ni baraka. Kwa nini? Ulikuja duniani bure na utaenda bure. Hii yote tutaacha hapa. Hii mambo mengi hapa tutaacha hapa. Lakini ana bahati aliyemwamini nani? Mungu. Proverbs 3 verse 9 and 10 inasema, honor the Lord with all your substances, with all your wealth. Mheshimu Mungu na mali yenu yote. Nataka niwape mfano. Kuna district nilikuwa siku moja, mzee wa kanisa mmoja kati ya wazee akaniambia, unajua pastor, wanasema unaomba chakula. Akauliza, kuna siku wewe ni mzee wa kanisa, kuna siku nimewaambia kwa wazee kando ya kwamba leo nimelala njaa, mnisaidie. Kuna siku nimesimama kwa pulpit nikatangaza kwamba leo washiriki mnasikia, leo nimelala njaa, mnisaidie. Taja hiyo tarehe na siku na saa, hakuna. Sasa kwa nini mnasema eti naomba chakula? Yaani hii malimbuko inaletwa hapa, hii ka kilo moja. Hata ingine haijaiva, haijakomaa. Ndio wanasema eti naomba. Sasa hii malimbuko basi anapewa ni kuomba. Halo? Unajua saa zingine tunaongea vitu mpaka mtu anaongea na mtu wa movie mpaka unashindwa. Kweli akili iko.
Ni strong pastor.
Mpaka ikiwa hujakomaa kiimani unaweza hata hiyo uchungaji. Useme kuliko iseme naomba chakula wacha niache. Kwa hivyo jambo hili ni kwamba mheshimu Mungu na mali yako. Mheshimu Mungu. Ukiheshimu Mungu atakuinua na atakubariki. Wacha niweke hivi.
Hakuna.
Mibaraka ni nini? Mibaraka si pesa.
Zako.
Mibaraka si chakula. Mibaraka ni wakati unamcha Mungu. Hiyo kidogo uko naye ama mingi unamcha nani?
David.
Hiyo ni mibaraka, umebarikiwa. Unaweza kuwa na vitu mingi lakini hujabarikiwa. Unaweza kuwa na magari na kila kitu lakini hujafanya nini? Wacha ni proof. Kuna watu unaona wana mabasi, tuache hizi ndogo ziko hapa nje. Mabasi yako mroro zinaenda tatu tatu kama mapacha. Siku moja inaisha, moja ikiwa Nairobi, kondoo wanalala chini. Ingine iko Naivasha ama mbili tatu ziko Naivasha, kuku anatagia mayai ndani. Unashindwa. Ah, ni wale watu walikuwa na magari ya ajabu, hata inameremeta kama zile za Nairobi. Ndio wame. Yaani mali kucha na kufanya nini?
Nakwenda.
Unajisifu kwa nini? Hata hiyo uko nayo inaweza enda kesho. Usipochunga itafanya nini? Number 1, mche Mungu, kuwa mwaminifu. Number 2, ukibarikiwa saidia wengine. Inua kazi ya Mungu. Usibarikiwe. Kuna mabasi yalikuwa yanaitwa Translux. Wenyewe tabia ile walikuwa nani Waadventista ni hii. Ikifika ya Mungu. Point nyingine, hii bado ni lifestyle. Boldness. Kuwa mkakamavu. Kuwa namna gani? Mkakamavu.
Kama
Speak and living the truth without compromise.
Simama imara. Kuwa mkakamavu. Kwa mfano watu wengine hapa wakiambiwa kwamba tusimame kwa wimbo, naanza kusema kwamba anaimba kama amenyeshewa mvua ile ya mawe mpaka unashindwa. Yeye si mkakamavu kwa mambo mazuri. Anasema uwe mkakamavu hata katika kazi ya nani? Ya Mungu. Unajua kuna wazee wao wanaongea kama anaongea shukrani. Unaweza fikiri kwa hii nyumba hakuna mzee. Mpaka unashindwa. Kweli hapa kuna mzee? Kwani anaogopa nani? Na hapa ni kwake. Anasema hivi, sikiza vile anasema. The Spirit emboldens ordinary men for extraordinary men. Roho Mtakatifu anageuza wanaokuwa wakakamavu, inafanya mtu anachangamka. Anachangamka. Hata yule ambaye alikuwa mtu tu anakuwa mtu wa ajabu. Ukisoma Matendo ya Mitume 4 mstari wa 29 mpaka 30 inasema the Lord hear our threats and gives us boldness. Mungu anasikia vitisho vyetu na hata anatupea ukakamavu. Wacha niwaulize. Kwa mfano, ningekuwa mlevi, ningezungumza hivyo? Tuseme mimi ni mlevi, ningezungumza hivyo?
Sasa
Si ningeanza kuongea kama yule mtoto anajifunza kufanya nini? Walio katika Mungu wachangamke, waongee kama watu ambao wana nguvu, waongee kama watu ambao wamebarikiwa, waongee kama watu ambao wako kwa mwangaza, hawako kwa giza, waongee hivyo. Kwa hivyo kama Adventist men, hiyo ndio inatufundisha. Tunaendelea kujifundisha juu ya lifestyle. Kwa mfano ukisoma Methali 16 mstari wa 32 anasema naming emotions and anaongea juu ya hisia. Better to be patient than being powerful. Better have self control. Kwa hiyo anataka kusema ya kwamba Adventist men ambao ni wa Mungu huwa na self control. Self control ni kujizuia. Halo? Lazima ujizuie kama mzee. Kwa mfano, wale mmeoa, bibi anaweza kasirisha wewe. Lakini unajifanya ni mgonge. Ama nifanye nini? Wacha tu kwa sababu mimi ni Mkristo. Na unajua anakulenga kwa mahali kuna kinonda. Ikiwa ni kukasirika, najua unakasirika. Nataka akugonge, aone kile unafanya. Hata anaweza kukuomba Sabato asubuhi, aone vile unafanya, hata atabeba Biblia aende wapi. Alafu agome akae nyumbani. Alafu akuje kutembelewa na mama waambie kwamba yaani huyu mtu mliona hapo, hii ni shetani mara mbili. Amekumaliza. Yaani sasa nataka kusema uwe na self control. Wazee wale werevu unaweza kuja. Halo. Kabla hujasema nani yako hapa, unakuta unasengenya na watoto na nani? Unajifanya kana kwamba usikii. Unaenda kwa ng'ombe kuangalia. Yaani unafunga safari ya kwenda kwa ng'ombe ile bila transport. Unaenda unaangalia ng'ombe, unaangalia shamba mahali gani, ili mambo ifanye nini? Itulie. Wewe kwa nini mnaongea? Ukija hapa unasema halo, mnaendeleaje tangu niwaache asubuhi? Ah, nimeona hata ng'ombe mmechunga vizuri. Hata ingawa haijachungwa vizuri sana, lakini ili utulize kuwe na self what? Control. Lakini ukiwa mkali tu wewe lazima uchemuke. Lazima uwe mkali ndio wakujue. Hata wengine wanasema mnajua mimi ndio mwenye hii boma. Kwani tangu wewe ubibi mpaka mzae watoto hawajajua wewe ni mwenye boma. Leo ndio wanajua. Na inabidi uwaambie. Si wanajua? Self control. Yaani kujizuia. Hata ukikasirika, saa zingine unajizuia, unajifanya kana kwamba. Kwa nini? Mkristo, sikiza. Mkristo ni nani? Nilikuwa na macho ya kuona, lakini saa zingine unajifanya uone. Nilikuwa na masikio ya kusikia, lakini saa zingine unajifanya ufanye nini?
usikie.
Unaweza tusiwa, lakini ufanye nini? Una miguu ya kuenda, lakini saa zingine uendi, kwa sababu mahali unaenda ni kubaya. Huyo ndiye Mkristo. Lakini Mkristo ambaye anachemuka, huyo si Mkristo.
Huyu anastahili kuwa kucheza taekwondo, lakini ako ndani ya nini? Ya kanisa la Mungu. Amejipata bahati mbaya hapo kanisa la nani? La Mungu. Yaani Mkristo ni kujizuia. Najua hiyo ni lifestyle bado naongea. Nataka niseme hivi ya kwamba nimemaliza lifestyle.